Kumekuwa na maonyesho ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Geita, maonyesho ya teknolojia ya dhahabu. Kumekuwa na mwitikio mkubwa wa kihistoria. Nyinyi ni mashuhuda yanayoendelea na umati mkubwa wa wananchi walioshiriki hapa. Habari ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo watu wakipata habari sahihi, kitu gani kinafanyika, kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa. La pili, naendelea pia kuendelea kualika wananchi wote wa mkoa wa Geita popote pale walipo. Maonyesho haya ni ya kipekee mno, ni ya kihistoria. Wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati na watu wenye bidhaa mbalimbali, watoa huduma mbalimbali. Hii ni fursa ya kipekee sana. Waje waone, waangalie, wajifunze. Lengo letu kubwa ni kuleta mapinduzi makubwa katika sekta hii ya madini ambao mkoa wetu umekuwa na baraka kubwa za madini. Kwa hiyo madini yaweze kumsaidia mchimbaji mdogo mdogo aweze kubadilika kwenye kiwango na kwenda kuwa mchimbaji wa kati, na mchimbaji wa kati aweze kuwa mchimbaji mkubwa, na mchimbaji mkubwa naye aendelee kuhakikisha kabisa uwepo wake na shughuli yake inaleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma na katika kusimamia pia hata masuala ya kiusalama na masuala mengine ya kuhamasisha na kukuza kabisa upande huu wa madini. Lakini mwisho naomba nichukue tena muda huu wa kipekee sana kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Geita kwamba siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2018 tutakuwa na ugeni mkubwa wa kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge atakuwa mgeni rasmi katika siku ya kufunga rasmi kwa maonyesho yetu haya. Kwa hiyo wito wangu wananchi wa mkoa wa Geita walioko karibu na maeneo yetu haya, hata walioko mbali wanaweza wakawahi mapema, tuweze kumpokea mgeni wetu na tuweze kumsikiliza. Ni desturi yetu nzuri kama Wanageita ya kuendelea kuwaenzi viongozi wetu mbalimbali ambao wanatutembelea katika nyakati za kipekee. Lakini ni kiongozi wetu mkuu, ni kiongozi wetu pia wa kitaifa, atakuwa na mambo mazuri ya kuweza kuzungumza pamoja nasi. Kwa naomba hamasa kubwa, haya maonyesho ni ya kwetu, tumepewa heshima kubwa ya kupokea mgeni mkubwa huyu. Kwa naomba mahali popote walipo tuje wengi tuweze kuhudhuria pamoja katika siku ya kufungwa kwa maonyesho hayo. Tuendelee kupata nasaha pia, na pia ni siku nzuri pia kuendelea kujifunza wale ambao hawajawahi kufika katika maonyesho. Kwa hiyo ninawashukuru sana.